Sasa mabadiliko haya ya tabia nchi yanasababishwa na ongezeko za gesi ambazo ziko kwenye anga letu, ambazo hizi gesi zinaitwa greenhouse gases. Na kosa Kiswahili chake hapo, lakini hizi greenhouse gases ni gesi ambazo zipo katika anga letu, na zenyewe kazi yake ni, labda nirudi nyuma kidogo. Maisha duniani yanawezekana kutokana na hali iliyopo hapa. Hali kwa maana ya kwamba hewa iliyopo, maji na mazingira mengine. Na tunahitaji, viumbe vilivyopo vinahitaji joto la kiasi fulani. Chanzo kikubwa cha joto ni jua. Mionzi ya jua inapiga kwenye uso wa dunia. Kuna ambayo inakuwa inaingia, inafyonzwa ndani ya uso wa dunia, na kuna ambayo inaakisiwa na kurudi kwenye anga. Ile inayorudi kwenye anga, kuna ambayo inazuiwa tena kuondoka na hizi zinazoitwa greenhouse gases. Yaani hizo gesi ambazo ziko katika anga letu zinazuia kiasi cha joto ambacho kingeweza kuondoka na kupotea tu kwenye anga. Kwa hiyo kuwepo kwa hiyo layer kama utando fulani hivi, kama blanket ambayo imezunguka uso wa dunia, blanket ya hizo gesi ndio inayowezesha kwamba duniani, kwenye uso wa dunia, tunakuwa na kiwango fulani cha joto ambacho kinawezesha maisha yetu pamoja na viumbe vingine kuweza kustahimili na kuweza kuwepo hapa. Sasa hizi gesi zikiongezeka, ina maana zitazuia joto jingi zaidi kubaki katika uso wa dunia, joto ambalo lingeweza kuondoka baada ya kuakisiwa na uso wa dunia. Na tukisema uso wa dunia tunamaanisha maeneo ambayo labda kuna maji, kwa mfano mito, bahari, maziwa, maeneo ambayo yamejengwa, maeneo ambayo hayajajengwa ni misitu, maeneo ambayo ni yanajangwa, kunakuwa na mawe na udongo, mchanga na kadhalika. Kila kimojawapo kati ya hivi kina uwezo tofauti wa kuweza kusharabu na kuakisi ile mionzi ya jua ambayo inaondoka na kurudi angani. Kwa hiyo sasa zile gesi ambazo zipo kwenye anga letu ndio zinazuia kiasi cha lile joto lisiondoke lote. Hizi gesi zikipungua, ina maana kiasi cha joto kinachoweza kuondoka kitaongezeka. Hizi gesi zikiongezeka, ina maana zitazuia kiwango kikubwa zaidi cha ile mionzi pamoja na joto lake kubakia katika uso wa dunia. Joto likiongezeka, kwa sababu zile gesi zimeongezeka na zinazuia lile joto jingi kuondoka, ina maana sasa uso wa dunia utakuwa na joto zaidi. Uso wa dunia ukiwa na joto zaidi, joto likiongezeka, kuna athari nyingine zitakazotokea. Itapelekea mabadiliko katika hali ya hewa pamoja na tabia nchi. Kwa sababu kwa mfano tukiangalia mzunguko wa mvua, tunajua kabisa kwamba ule mvukizo unaotokea katika maji, iwe ni bahari, iwe ni mito na nini, halafu zikaenda angani, ikaganda, halafu ndio mvua inakuja inanyesha. Ina maana kama jua likiongezeka na joto likiongezeka, ule mvukizo, evaporation, itaongezeka, halafu baadaye mvua zitanyesha nyingi zaidi. Kwa hiyo nini kimepelekea haya mabadiliko ya tabia nchi? Kilichopelekea haya mabadiliko ya tabia nchi ni ongezeko la hizi gesi ambazo zinazuia mionzi ile ya jua ambayo inazuia joto, inakuwa na joto. Sasa inazuiwa kuondoka, inabaki. Ikibaki inaongeza joto. Joto likiongezeka linaenda Inabadilisha pia viashiria vingine vya hali ya hewa na tabia nchi ya eneo kama vile mvua, joto la eneo, upepo na kadhalika. Vyote vinaenda vikibadilika, lakini kilichoanzisha yale mabadiliko ni kuongezeka kwa joto, ndio ile dhana inayoitwa global warming, kwamba pametokea hiyo global warming, joto limeongezeka, dunia imepata joto zaidi na tabia nchi ya eneo inaenda ikibadilika. Kwa hiyo ndio kinachopelekea kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa nini tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi sasa? Ongezeko la hizi gesi kama nilivyosema limetokea zaidi katika miaka 100 mpaka 150 iliyopita. Na hiki ndio kipindi ambacho tumeshuhudia maendeleo ya kasi zaidi katika jamii mbalimbali za binadamu duniani. Hapa ndo kipindi ambapo kumekuwa na uvumbuzi wa viwanda, mbinu nyingine, njia tofauti tofauti za usafirishaji. Tumeongezeka idadi ya binadamu ambao tuko duniani. Sasa hivi tunakaribia sijui bilioni 8. Viwanda vimeongezeka, vimekuwa vingi. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia mwaka 1600 mpaka sasa, ukitengeneza graph utaona kabisa joto la dunia lilikuwa kiasi fulani, lakini katika miaka 100 mpaka 150 iliyopita imeenda ikiongezeka kwa kasi kubwa sana, na ndio kipindi ambacho tumekuwa na maendeleo mengi sana ya viwanda. Ina maana viwanda vyetu vimezalisha hizi gesi, hasa gesi ya hewa ukaa, kwenda kwenye anga na kusababisha mabadiliko ya tabia nchi.